Nani aliyokupa ruhusa upaze sauti hapa mbele ya walinzi wangu? Nani? Unajamini? Walinzi, peleka sehemu ya mateso, mumchome moto mpaka afe huyu, iwe fundisho kwa wanaimani. Haraka, haya, haraka, peleka, peleka.
Tusamehe mfalme.
Babu, leo ulisema utatusimulia hadithi. Ehe, usimulie hadithi nzuri, sio kama ile ya jana.
Ni kweli, leo sitawasimulia hadithi, bali nitawasimulia maisha yangu yalivyokuwa huko wakati wa nyuma.
Ehe, ilikuwaje babu?
Ilikuwa hivi.
Consist the Legend. My Name is Kapaya, upon the true story with young brothers and sisters in 1967.
Kumi jende. Usho kongo ko iko jine tona tupala twe kono kupala yi. Chini mlimo. Nani ngombe wenyo kongo ko. Kongo imanya jito bojo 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 bojo. Kamla. Kongo jito. Kubuja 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 kubuja. Kunenda kwenye kuimanja yangu. Kuimanya jitu kongo. Kuimanya jitu.
Ndete,
Be malkia wangu.
unaonaje haya maji leo alivyotulia?
Ni mazuri malkia.
Nataka nioge lakini naogopa.
Unaogopa nini malkia?
Unafikiri humu hakuwezi kuwa na samaki?
Samaki wapo lakini sio wakubwa kukuzuru malkia wangu.
Sawa, mwambie yule pishi nataka kuoga.
KITELA,
Himaya yetu.
Kuna tatizo kidogo.
Tatizo?
KITELA.
Himaya yetu.
Kadenge, hiki ni nini? Na mbona sijawahi kukiona kwenye himaya yetu? Eh? Maana ni kinanipa mawazo sana kichwani mwangu toka nimetoka huko nakiangalia. Najiuliza kile ni kitu gani, maana sijawahi kukiona. Na ni kikubwa kuliko hata tembo hapa kwenye himaya yetu. Naomba unisaidie, hiki ni kitu gani?
Ndiyo Kadenge, hiko ni kitu gani? Na hiki kibanda kimefuata nini katika himaya yetu? Kwa maana kwenye hii himaya hakuna mtu yoyote anayeweza kutengeneza hiko kibanda.
Chikole, Lonje, nisikilizeni kwa makini. Haina haja ya kusimama hapa na kupoteza muda. Eti mnaulizana hiki ni nini? Ni heri muwaishe hizo kuni kwenye himaya, watu wakapikia chakula. Mtawakalisha watu na njaa.
Sawa Kadenge, tumekuelewa. Ila kumbuka hata sisi pia ni wanahimaya ya KITELA. Tunahitaji kujua zuri na baya. Ndio maana tumekuuliza.
Nadhani mjanielewa. Sikilizeni. Waisheni hizo kuni kwenye himaya, watu wakapikia chakula. Hauna haja wewe kuuliza eti hiki ni nini wakati unajua sisi ndo tumeteuliwa. Kwenye hii himaya yote sisi ndo tumeteuliwa kujua kipi kizuri na kibaya. Kwa hiyo hapa cha msingi wala mwaishe hizo kuni.
Basi sawa Kadenge, sisi tumekuelewa. Tusamee tu bure. Chikole, tuwe kwenye himaya.
Azgari, hivi umeona vitendo wanavyofanyia wale pale? Wanawafanyia ukatili sana na sijui hata wanawezaje kuwafanyia vile.
Ndugu yangu Gairo, haya mambo yapo ndani ya uwezo wa mfalme na unajua sheria ya himaya yetu. Hatuwezi ingilia maamuzi ya mfalme. Nakuomba achana na hayo.
Yaani mimi kama mwanamke nimeumia sana, wanawatesa. Wale watu walikuwa wanapita, wangewacha tu waende. Kwa nini wanawanyanyasa?
Hayo mambo sitaki kuyaongelea. Naomba tuende tukaendelee na kazi zetu.
Hapana, wanawatesa sana, wangewaachia japo waende. Kwa nini wanaumiza vile?
Ndugu yangu, achana na hayo.
KITELA.
Himaya yetu. Tuli, yaani unachonishangaza mimi wakati huu wenzako, watoto wenzako wako manyumbani mwao, wengine wako madimbeni, wengine wako mashambani huko wameenda kuvuna karanga. Hasa kipoli kama hichi na kuona mtoto kama wewe afu hata upo na mtu mwingine au kusema labda akusindikize huko unako kwenda. Kwani unaenda wapi Tuli?
Naenda kwa Bibi Tuni kuchukua chumvi ya mawe.
Unaenda kwa Bibi Tuni kuchukua chumvi ya mawe? Hapo kidogo hapo umenifurahisha. Kama umenigusa pale. Sasa unajua binti yangu, mimi mwenzako nilikuwa nimelala. Sasa katika kulala nikasema tumboni humu njara ivina. Hapana. Hapa mimi siwezi kuendelea kulala. Ngoja nijisogeze kwenye himaya. Nikaambulia hata maboga, mapondo. Sana naenda nashangaa nakutana wewe. Sasa huko unaenda kuchukua chumvi, ukirudi hivi kule, je, wanaandaa nini kule vya kupika pika hivi?
Oh,
Pole baba.
ameshapoa mwanangu. Oh. Kidawa, usiwe na shaka na hii hali niliyokuwa naye. Hii hali ya mpito tu ya kawaida. Nitakaa sawa mwanangu. Nitakaa sawa. Waswahili wanasema kuugua sio kufa. Bado namtumikia Mungu.
Baba, lazima niwe na wasiwasi, maana hali yako naona inazidi kuwa mbaya. Alafu isitoshe katika hii himaya wewe ndo tunakutegemea. Ni bora kungekuwa na mtoto wa kiume.
Wewe vipi? Mbona unaangalia sana?
Ah, hamna.
Kimewakuta nini?
Ah, yaani sisi hapa kilicho nkatukuta. Sasa sisi kuna sehemu tulikuwa tunaelekea. Kuna sehemu mababu zetu wapo kwenye maame huko, maameni huko. Tulikuwa tumetoka huko mjini ndio tunaenda kuwatembelea. Sasa tulipokafika sehemu fulani hivi, nyani wakawa wamekatiza na ngedere. Sasa pale tukaingia njia fulani ya upande wa kulia. Kulikuwa na njia panda hivi. Basi tulipokaingia pale mbele tumeenda tumeenda. Sasa tulikuwa tunapotea njia tuliyokapita hivi. Mimi niliwaambia wenzangu, jamani, huku tunako nkaelekea siko, kwa sababu nikitazama miti inavyokazunguka, nikitazama la amani, naona sio tunako nkaelekea. Nikajua tu kwamba huku tunako nkaelekea tumepotea. Basi tulipokafika mbele sehemu fulani hivi tunakatiza, ndo akatokea hapo hapo mabwana hao, sijui unanielewa, ndo akatuchukua pale kutuleta huku.
Poleni sana. Huyu mfalme mkatili sana ni.
Sasa sisi hapa tupo wanne, nielewa, kuna mimi, kuna yule mdogo wangu mwenye mandevu aliyekawa na mandevu yule, na kuna yule dada yangu mfupi mwenye maziwa yule makubwa yule. Sasa wenzetu wamechukuliwa hapa na wale wengine wale wamepelekwa huko. Sasa hatujajua wamepelekwa wapi.
Wale walikuwa wamemtukana mfalme. Kwa hiyo kuna mawili, kufa au itakuwa wamepelekwa kufungiwa mbali sana, ni msiwaone tena.
Wala haula.
Askari. Basi. Mwenyewe ananiangalia hivyo eti kweli.
Usingeniuliza mimi, ungeenda kumuuliza mpishi, kwa sababu mimi sio mpishi. Mimi tu nimetumwa nini? Chumvi ya mawe. Alafu kwani wewe una nini? Kwanza mtu mzima mtoto. Yaani wenzako wameenda huko kumlinda mfalme, kulinda yani kila kitu, ila wewe mdakua ukishasikia vyanukia na wewe ndio unakuja eti unaingia eti huko anapika nini? We hivyo uogopi?
Sikiza kwanza Tuli. Mimi unaniambia hiyo, unanichamba hivyo, mimi ni baba yako. Mimi wenzako nishawahi kuaga na watoto kipindi hicho. Sema watoto wangu mimi walifariki kwa kula uyoga pamoja na wake zangu walikuwa wawili. Sasa wale watoto wangu na mama zao walikula uyoga wenye sumu wakafariki. Ila wangekuwa mpaka leo, walikuwa wakubwa kukupita wewe. Sasa nashangaa sasa wewe unanichamba hivi. Na ushukuru unanichamba hivi, niko mimi na wewe hivi. Ungenichamba mbele za watu, nisingekuacha.
Eti hapo unanichamba kwa sababu nipo mimi na wewe. Eti ingekuwa watu wengine eti ningekulambika viboko. Yeye anataka sasa hivi uchukue fimbo hiyo unipige nayo mimi.
Wewe unakaa sasa hizo umekuwa. Maana unadharau dharau wakubwa wako.
Ulienda kunichukuza kama mimi nimekuwa. Ulienda kwanza kunichukuza? Muone kwanza. Pika nipishe mimi kwanza.
Ni bora kungekuwa na mtoto wa kiume, ningesema angelisi kiti chako. Lakini mimi ni wa kike baba.
Toa mashaka Kidawa. Nilishasema mimi nitakaa sawa tu. Najua una wasiwasi, hilo nalijua. Lakini mimi mkubwa nimekula vingi sana mwanangu. Vingi tu. Nimefanywa mambo mengi sana na wanahimaya. Nitakaa sawa mwanangu. Toa mashaka.
Sawa baba, nimekuelewa. Ngoja nimwambie Ndete hapa kwa kuandalie uji.
Haya, nashukuru sana. Nashukuru.